Wimbo Muziki hautasahaulika katika maisha ya muziki ya rapa Darassa. Ni kwa sababu umefanikiwa kuyabadilisha maisha yake ndani ya muda mfupi na kumfanya kuwa miongoni mwa wasanii waliopo midomoni mwa wapenzi wa burudani nchini. Wimbo huo unapendwa na kila rika, kuanzia watoto, vijana hadi wazee. Muziki umewashika hadi wachungaji wa makanisa waliosikika wakiusifia wimbo huo kuwa ni wa kipekee. Video yake hadi sasa imevutia zaidi ya views milioni 5.3 kwenye mtandao wa YouTube. Na sasa wimbo huo umeenda mbali zaidi hadi kutungiwa mtihani. Mhadhiri katika Chuo cha Ustawi wa Jamii anayefundisha shahada ya masuala hayo aliamua kutunga swali la aina yake kwa kuhusisha misemo maarufu kwenye wimbo wa Darassa, Acha Maneno Weka Muziki. Swali hilo lilikuwa la kwanza kabisa na sehemu yake inasomeka, na tafsiri kwa Kiswahili: Acha Maneno Weka Muziki ni mtu asiye na hatia. Alimdhamini mpenzi wake Nipe Kitu kwenye shahada yake ya masuala ya misiba na mazishi ambayo kwa sasa ina soko mjini, na wote walikubaliana kuwa baada ya kuhitimu watafunga ndoa. Muda mfupi baada ya kuhitimu, Nipe Kitu alimweleza mpenzi wake kuwa anaamua kumwacha kwa sababu hampendi tena, uamuzi ambao ulimchanganya Acha Maneno, aliyembembeleza sana lakini ilishindikana. Jioni alipoenda nyumbani kwa Nipe Kitu akiwa na mama yake kumwomba afikirie muda na pesa alizotumia kwa ajili yake, Nipe Kitu aliwatukana wote pamoja na mama yake, kitu kilichomkasirisha Acha Maneno, aliyenyakua kisu kutoka kwa muuza machungwa na kuyakata masikio yote ya Nipe Kitu na kumchoma tumboni. Familia ya Nipe Kitu imefungua kesi mahakamani. Mtihani swali linaendelea na linawataka hawa wa masocial workers wanaosomea masuala ya ustawi wa jamii watamsaidiaje Acha Maneno Weka Muziki. Baada ya kuposti kipande hicho cha mtihani kwenye Instagram, Darassa ameandika, tag masocial workers wote wa ustawi wa jamii hususan Bachelor 2 na waje tusaidiane kusolve hii kesi ya jamaa yangu Acha Maneno Weka Muziki. Mimi naanza na Malsandri, hashtag muziki. Darassa kweli ameula.